Katika ngoma mbalimbali za wasanii wa mziki wa kizazi kipya maarufu kama Bongo Flava, utakutana na mistari mingi ambayo ni tata. Kwa mfano, tukiutathmini wimbo wa Nyumba Ndogo ukiwa bado wa moto kabisa, Zuchu kutoka lebo ya WCB alitushtua tena na wimbo mpya ambao nao ulipokelewa vizuri sana. Aliupa jina la Yala. Kuna mistari mingi sana tata kwenye wimbo huo, ukiwemo ule mstari unaosema itelezeshe kwa mate, igande inatenate, na mistari mingine mingi kama hiyo. Wimbo huo ni mwendelezo wa nyimbo nyingi za Bongo Flava zenye mashairi yanayofikirisha sana. Tafuta wimbo unaoitwa Peleka Moto. Ila sio dhamira yangu kuchambua maudhui ya ngoma za Bongo Flava. Leo lengo langu halisi ni kutafakari pamoja na wewe hivi, ukiachilia mbali seksi, nini kingine ambacho mwanamke anakitoa kwa mwanaume? Nasema na wewe mdada, najua ipo imani ndani yako inayokuambia kwamba wewe ni mrembo sana. Inawezekana ni kweli, labda na wengine tunakuona hivyo, lakini swali langu kwako leo ni moja tu. Nini kingine unakitoa kwa mpenzi wako ukiachilia mbali mwili wako? Je, ni kweli ukiachana na huyo uliye naye atapagawa kwa kukosa kitu adimu sana ambacho wengine hawana? Zaidi ya penzi, nini kingine unaofa kwenye hayo mahusiano yako sister? Je, wewe ni wale ambaye unaamini kuwa mwanaume ndiye mtatua shida zako na anapaswa kukupa pesa kila ukihitaji? Sawa, kama ndiye hamna tatizo. Lakini je, huyo mwanaume uliye naye ukiachilia mbali shida zake za kimwili, unadhani hana shida nyingine na uhitaji? Unashiriki vipi katika kuzitatua? Tuamini nini sasa sisi wanaume? Kwamba wanawake mmeletwa ili mtuuzie mapenzi wakati sisi tukigharamikia shida zenu? Ni kweli hakuna kingine mnaweza kusaidia? Ndani ya mwanaume kuna ndoto ya mafanikio na maswali mengi magumu ya namna gani atafikia malengo yake. Umeshawahi kujiingiza kwenye ulimwengu wa kuwa msaada kumsaidia kutimiza hayo, au wewe ndio wale wa siku zote ambayo unataka pesa ya kusuka na shida nyinginezo zinazokuhusu? Na ikitokea hujatimiziwa mahitaji yako, unakimbilia kutafuta mwanaume mwingine ukimpa jina la sponsor. Shame on you. Haya basi, turudi kwenye mapenzi, jambo ambalo pengine wengi wenu wa dada mnaamini ndio kitu pekee cha kuofa kwetu. Unakuta mtu mwenyewe mapenzi hujui, mvuto wenyewe wa kubabaisha babaisha, kubembeleza ndio zero kabisa, bado unakazania kutatuliwa shida zako. Hivi kuna utimamu kweli kwenye ubongo wako? Tena unakuta huyu ndio wale wa caption za kuwasema hovyo wanaume wabahili. Na nikakwambia kuna mwanaume mbahili duniani. Ukiona kuna mwanaume upo naye halafu akupi pesa, kuna mawili au matatu ambayo nitakwambia hapa. Kwanza, kama anazo pesa halafu akupi, ujue kuna namna hajakupenda na kuna mtu anayempenda anatumia naye. Pili, kama unamuomba halafu akupi, huenda hana na kusema anashindwa, hivyo anabaki kukwambia kuna mchongo anasikilizia. Trust me, huyu mwamba kama anakupenda mchongo wake ukitiki tu, hana namna, hata zote anaweza kukupa, ingawa hapa itategemea na namna utakavyomshawishi. Tatu, ukiona unaomba halafu upewi, ujue umeshtukiwa kuwa huna kingine cha kuofa kwa jamaa zaidi ya mwili wako, hivyo kutoa pesa kwako ni sawa na kununua tu penzi. Jitafakari dadangu, hakuna tamu inayoponesha. Ndio maana ukweli huu mchungu inabidi upokee ili ukawe na faida kwenye mahusiano yako. Wanaume tunapitia magumu ya kila siku, tunafedheheka, tunadhalilika, tunapigika na kusaga meno kupigania hadhi zetu. Sasa mazingira kama hayo usidhani yanaponeshwa na mahaba ya kitandani peke yake. Wakati mwingine tunadondoka na hata namna ya kuamka tunaikosa. Hivyo tamaa na matarajio yetu ni yatokee mtu mwenye hekima atupe tumaini na sababu ya kuamka, na sio kiunofeni. Wale wanaotumia nafasi zao kuziomba serikali zao ziwafanyie hili na lile, basi kwenye maombi yao waongeze na kipengele cha kuomba wanawake wanaojua nguvu yao kwa wanaume zao wawekewe ulinzi. Nitakuwa muongo na mwenye dhambi kama nisiposema kuwa wapo baadhi ya wanawake kweli ndio walikuwa nyuma kwenye mafanikio ya wanaume zao. Hawa ndio wale ambao wanaijua sana nguvu yao. Hawa ndio wale ambao walijua kuwa wana vitu vingi vya kufanya kwa wanaume zao, ukiachilia mbali kujiremba ili wawavutie kitandani. Walisimama nao pamoja, wakawaonesha njia hata mahali ambapo giza lilitanda kote kote. Waliwaambia kwa upole na unyenyekevu wasikate tamaa, wapambanie ndoto zao kwa kuwa ipo siku watafanikisha watakacho. Wanawake wasiojua haya hubaki wakilaumu kwa kusema kuwa eti wanaume hugeuka na kusahau walipotoka. Wanasahau kuwa hakuna mwanaume aliyeendelea kufanikiwa kwa kumwacha mwanamke aliyesota naye. Wanaishi kwenye historia za watu ambao wengine hata hawawahusu kabisa. Bado hujachelewa kipenzi. Anza kwa kujiuliza taratibu. Je, nini kingine unaofa kwenye hayo mahusiano ulionayo ukiachilia mbali penzi? Na kuna wengine hata hilo penzi lenyewe hatoi, ushauri na faraja hatoi, yaani kakaa kijambazi jambazi tu alafu anajiita mwanamke. Dadangu, Rejea vizuri ufahamu mwanamke ni nani kwenye hii dunia na mchango wake ni upi, sio unakaakaa tu kizembe. Hujawahi sikia mwanaume analia na hata wakati mwingine anashindwa kabisa kuendelea na maisha yake kwa sababu ameachana na mtu wake. Kama ukifuatilia vizuri huyu mwanaume na ukabaini kuwa ana akili timamu, basi utagundua kuwa alikuwa na mwanamke wa shoka, ndio maana anaona maisha yake yanarudi gizani. Hatulilii mapenzi, tunalilia akili na maarifa ya mwanamke anayejitambua. Huyu akipotea kumpata inakuwa ni ngumu sana, kwa sababu duniani kwa sasa kumejaa wanawake wanaosafisha zaidi sehemu zao za siri kwa matumizi na sio kubusti akili zao ili wapate kutushauri. Kwani chaguo lako ni nini? Kuwa na mwanaume unayejivunia umemvusha kutoka mahali fulani, au kuwa na mwanaume ambaye hujui historia au mafanikio yake ila unafurahia pesa yake? Utafakari haitoshi peke yake, chukua hatua.